Tukisonga mbele ni kwamba mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria amemtaka inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet kumkamata mgombeaji wa urais ndani ya mrengo wa NASA Raila Odinga kutokana na madai ya kuchochea vijana kutoka kaunti ya Siaya kumshambulia afisa wa polisi aliyekuwa anatekeleza majukumu yake ya kikazi wakati wa kampeni za NASA katika eneo hilo. Josam Sam na habari hiyo.
IEBC sijui ikitangaza atatangaza. Sheria imesema Raila hauna nguvu ya kutangaza matokeo. IEBC ndio itatangaza.
Kuria alikashifu kitendo hicho akisema hakuna kiongozi wala raia yeyote aliye juu ya sheria kulingana na katiba ya nchi.
Sasa hii ni mara ya pili chama ya ODM inajifanya iko juu ya sheria. Na mimi nataka kuambia Inspector General wa Police leo, Boinnet, kama watu wa ODM wataendelea kuvunja sheria, hata sisi tutachukua sheria mikononi mwetu, kwa sababu hata wao wako chini ya sheria. Wakitii sheria, tunatii sheria.
Akizungumza mjini Limuru, Kuria aliwaomba wakazi wa eneo hili kumuunga mkono Rais Kenyatta na naibu wake kwenye uchaguzi mkuu ujao wa tarehe 8 Agosti mwaka huu. Miongoni mwa viongozi walioandamana na Kuria ni mgombeaji wa kiti cha mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kiambu Millicent Omanga, aliyekashifu mrengo wa NASA kwa kuwahimiza wakazi wa Budalangi kutopigia serikali iliyoko madarakani kura kutokana na kuanguka kwa daraja la Sigiri.
Ati akijenga bridge inaharibiwa, akijenga sijui railway SGR kuna wale wanataka kung'oa. Si tunafanya vitu kama hiyo? Tunaona manifesto amesema tutaongeza kazi karibu 600,000, si ndio?
Kama barabara ya Thika Super Highway haijawahi pata shida na SGR ile inatengenezwa haina shida, mbona hiyo daraja ikakuwa na shida? Hiyo ni mpango ya upinzani.
Hali sawia ilishuhudiwa mjini Narok ambako viongozi wa mrengo wa Jubilee walifika eneo hili kujitafutia uungwaji mkono kwenye uchaguzi mkuu ujao. Baadhi ya viongozi waliofika eneo hili ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot na gavana wa eneo hili Samuel Tunai, waliodai kuwa chama pinzani hakina maendeleo yoyote kwa Wakenya.
Na ile muhimu zaidi ya Jubilee ya kuunganisha jamii zote ambao wanaishi hapo wakae kama ndugu na dada wa jamii moja ya Kenya. Tumeamua ni Uhuru Ruto miaka ingine 5 tena, ili Uhuru Kenyatta amalize safari yake, afungulie mlango William Ruto 2022.
This country began in 1963 when we got our independence. So on 8th of August, when we go to vote, we shall be looking at the track record of each leader and what they did while they were in power. The reason you want us to focus on 2013 only is because you know when you're in power, there's nothing that you did for this country.
Hawa viongozi hajakuja hapa bure. Tunataka kutoa umaskini katika Emurua Dikirr. Tuko pamoja? Na mimi naambia nyinyi, Mungu akitujalia tarehe 8 na hatutalala hiyo usiku mpaka Dollar Line atangazwe mbunge wa hapa. Sawa sawa?
Viongozi hao waliahidi kwamba endapo serikali ya Jubilee itaingia uongozini kwa awamu ya pili, itahakikisha kuwa vijana kutoka eneo hili la Narok wanapata ajira miongoni mwa masuala mengine. Jotham San, Jamvi la MBCI.